Anajulikana kama mwanadada Reisi kutoka maeneo ya Tanzania kule, anasema kwamba umezima. Ni mwanadada ambaye amekuwa katika game la muziki kwa muda mrefu tena sana, amefanya vitu vingi, lakini sasa hivi yupo maeneo ya Ufaransa kule ambapo amehamia huko na anazidi kufuatilia muziki wa Tanzania kwa ukaribu tena sana, kwa maana kwamba katika mtandao wake wa Instagram siku zote amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anawapa mwongozo wale wasanii ambao wanachipukia kutoka maeneo ya Tanzania kule. Inatufikisha dakika 13 zimekimbia baada ya saa 5 majira ya Afrika Mashariki, ndio inatufungulia kipindi Taradadi saa ya pili ukiwa na mtoto wa nyumbani Roba Na kama tulivyokufahamisha awali, tulisema kwamba tutakuwa na mtaalamu wa afya ambaye ni daktari.
na Brenda Korir.
Tutakuwa tunadadavua masuala kadhaa kuhusiana na swala nzima la afya, na unajua kwamba kuna vitu kadhaa ambazo tutakuwa tunaangazia ikiwemo kitu ambacho sasa hivi kimezungumziwa tena sana mwaka huu wa 2019, nazungumzia saratani. Na unajua kwamba saratani ambayo tutakuwa tunazungumzia leo ni tenzi dume kwa maana ya prostate cancer. Kwa hiyo tutakuwa tunakufahamisha kuhusiana na swala nzima la saratani ya tenzi dume pale, upate kufahamu ni kitu gani ambacho huwa kinasababisha saratani ya namna hii, kwa maana kwamba wanaume tumeshuhudia kwamba ni watu ambao siku zote huwa wajali kuhusiana na magonjwa, wanatembea tu, kumbe mtu anaumia tu kimya kimya pale. Unajua kwamba afadhali akina dada pale siku zote wakati ambapo anaumwa huwa ana react haraka, lakini kwa sisi ambao ni wanaume ambao ni watafutaji katika maisha, siku zote tumekuwa tukipuuzilia mbali swala nzima la kuweza kutembelea kituo cha afya kujua ni namna gani ambavyo tutakuwa tunafanya ili kuhakikisha kwamba mwisho wa siku tunaketi vizuri tena sana ikija swala nzima la afya. Na pia tutakuwa tunazungumzia swala nzima la lishe. Sasa hivi najua wenetu ambao wapo maeneo ya nyumbani, wametoka maeneo ya mijini pale kutembelewa na familia maeneo ya mashinani pale, pia tutakuwa tunakuchanua ni namna gani ambavyo utakuwa unafanya ili kuhakikisha kwamba lishe ambayo unatumia msimu huu wa sikukuu iwe ya manufaa kwako ikija kwenye swala nzima la afya. Kwa hiyo kaa standby, tutakuwa tunarejea kwa muda usiokuwa mrefu na daktari, kwa maana kwamba namuona amejaajaa studioni ili kuhakikisha kwamba tunakufahamisha mambo mengi tena sana kuhusiana na saratani ya tenzi dume, ili kuhakikisha kwamba wewe kama ni mwanaume pale ambao unafuatilia kipindi Taradadi time hii hapa unakaa vizuri tena sana. Niite mtoto wa nyumbani Roba.
Nami ni Brenda Korir.